Shika mdogo wangu.
Mimi ni mwanafunzi kama wewe.
Wewe ni mwanafunzi gani?
Nimeshakwambia mimi ni mwanafunzi kama wewe.
Unasoma shule gani? Maana sijawahi kukuona.
Mimi kila siku nipo shuleni kwenu na kila siku nawafuata na tunaongozana mara kwa mara. Kwa hiyo usiniulize maswala ya ajabu ajabu.
Mwachie mdogo wangu huko.
Wewe angalia kule.
Ah, maana hamna kitu.
Nyongo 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 nyongo. Umuoni nani? Alafu na wewe nishakukatazaga tabia ya kukimbia kimbia barabarani. Usije ukanikosesha kwa ugali kangu bure, sawa? Nitakufanyaga kitu mbaya. Hebu njoo hapa tuondokage nyumbani.
Ule mwanafunzi yupo wapi aliyemshika mdogo wangu?
Mwanafunzi, wewe mtoto wewe. Kama na kamalaria kako kanakusumbua sumbua, usinipelekeshe pelekeshe. Alafu mimi ni mtu mzima toka mwaka 72 mimi niko hai ujue. Mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sitaki kujifanya kama tunalingana lingana akili. Nitakupiga mituko wewe. Njoo hapa.
Umeona nimeokota hela yangu hii. Kwa hiyo sinishobokee.
Hapo sasa mimi tutakuwa marafiki sasa hapo. Yaani nakwambiaje? Nitakulinda hata enzi hata kugusa. Mimi nataka ka 200 tu, aka ka 200 tu.
Sitaki shobo.
Au sio? Hebu njoo tuondoke, ubaki na kihela chako hicho. Mjinga ni uona na mimi na umaskini na kukosa ka 200 200 aka. Huyu vipi? Eti unamuelewa huyu?
Mwanafunzi jini.
Mwanafunzi jini.
Ombe,
Niambie.
huku umekuja kupata nini huku sehemu ya shambani huku?
Huku wapi? Nilikuwa natalii, utalii wa ndani.
Yaani eneo hili lote hili unaniambia una talii wa ndani? Hebu niambie bwana, kitu gani kilichokuleta huku?
Sasa unachoshangaa nini? Hujawahi kusikia utalii wa ndani au? Nimekuja kutalii na mistress yangu nilikuwa nimekaa pale kwa napunga kidogo kiupepo, sasa nimeamua tu nirudi nyumbani.
Yaani hapa shambani huku unaniambia umekuja kutalii? Niambie bwana.
Wewe umekuja kufanya nini? Wewe umekuja kufanya nini?
Hapa mimi nimekuja shambani kwangu, nimekuja kupalilia mboga nini. Sasa nakuuliza wewe, huku umekuja kufanya nini?
Bwana afande, hebu niache. Naona tu unazidi kunipa ma stress. Nimeshakwambia hivi, huku nilikuja nilikuwa nimekaa pale nimedalisi kiupepo wewe na stress zangu. Sasa narudi nyumbani. Maswali mengi ya nini?
Eti amekuja kutalii eneo hili hili.
Wewe ni nani?
Nani?
Wewe hapo. Yupo nani kama zaidi na mimi na wewe?
Unazungumzia nini?
Nakuzungumzia wewe. Wewe umetufata kule, alafu nakuja kufata huku usiku kwetu, nyumbani kwetu.
Mbona sikuelewi? Unazungumzia kuhusu nini?
Utanielewa tu. Ngoja nimuite mama.
Wewe ona kule.
Alafu wewe mtoto wewe unapendaga masiara sana. Alafu wewe yaani wewe
Yule mdada yupo wapi? Maana simuoni.
Mdada? Hapa kuna mdada au kwa mimi mdada, si ndio? Mimi mdada nakuuliza. Alafu wewe nisikize mtoto. Nitakupasha, nitakulisha mpaka pilipili. Muone.
Nilimuona ule mdada alitufuata hadi kule.
Kaja kutufata hadi hapa. Upo wapi?
Afu we mtoto, sasa hivi saa ngapi? Eh? Wewe mpaka sasa hujalala, unafanya nini huku nje? Utakuja kuona mpaka majini. Hebu kalale huko.
Ah.
Nyo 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 nyo. Bichwa kama umesusiwa. Hapa si hii si hali ya kawaida. Kwa nini huyu mtoto ananistukia tu muda wote? Huyu mtoto ni nani? Okay, haina shida.
Karibu. Mama, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Naona umenitembelea mama yangu.
Eh, mwanangu.
Karibu.
Asante.
Sawa mama, nikupatie juisi, soda au maji?
Mi hicho kinywaji unachokunywa kinanitosha.
Haya mama yangu, subiri nikuletee.
Hapa inabidi sasa nianze yale manyimbo yangu chacha. Haya. Oh my baby, are you ready? Come to go. I'm ready. Ulivyo fit hawatwezi, mimi nawe kama nyota na mwezi. Uye, kama nyota na mwezi. Ah, nayapona maradhi. Mama sita kwa setu na vote, nikikuona wewe. Uye, yani wewe, unanipa kiwewe. Uye, yani wewe. Kwanza weka post, piga foto, nikupost. Aka kanyumba kia Mungu dada deki. Aka kanyumba kia Mungu lazima niende nako Marekani. Hapa nikishapokea kamshahara kangu ka kwanza tu kudadeki, nalifuata Limondi naliambia kabisa. Eh bana we, mimi kukaa hapa bongo bongo hapa. Ah, mimi siwezi. Mimi hapo nachotaka niende Marekani. Kudadadeki.
Hivi mama, rafiki yangu Ombe yupo?
Ombe ana siku si ya ngapi hajarudi nyumbani. Kwa nikaona ngoja nije kwa rafiki yake unikopeshe 5,000. Maana asubuhi uongo nimepata riziki, mchana riziki, jioni mwanangu hata sielewi kama atarudi leo au vipi. Ndio maana akasema ngoja nikazime 5,000 inipatie jioni njema.
Kuhusu sisi na nyinyi mama, tumetoka mbali sana.
Kwa hiyo mama, wala usijali. Ngoja nikuangalizie hapa.
Asante mwanangu.
Haya.
Haya mwanangu, mimi naenda.
Mama, mbona haraka hivyo jamani?
Mwanangu, kama nilivyokuambia, naenda kufanya mazingira ya jioni. Sawa, siku nyingine nitakuja, nitashinda hapa kutu hadi jioni.
Haya mama, utamsalimia rafiki yangu.
Haya.
Haya.
Huyu ni nani ndani ya hii nyumba? Ina maana kuna kiumbe chenye nguvu kunizidi mimi humu ndani? Hapana, mi nadhani hii ni michezo tu ya kitoto. Imetokea mara mbili mfululizo, pale na hapa. Huyu ni nani? Mimi ndo mimi ndani ya hii nyumba. Nani mwingine huyu? Sasa namwahidi yoyote, nitadili naye sako tobako mpaka nijue ni nani au ni nani anayecheza na mimi, kwa sababu mimi ndo kila kitu humu ndani. Sasa nani anayetaka kupambana na mimi? Haiwezekani mara mbili. Iwe mizimu misukule itanijua mi nani. Eh, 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 eh. Ah, kaanko. Kaanko ba.
We, hebu ngoja kwanza, usijichekeshe chekeshe hapo kama chizi kaona jalala jipya. Kwa masikio yangu yote mawili nimekusikia vizuri, kuna mtu unazungumza naye. Sasa uniambie, huyu unayezungumza naye ni nani?
Yaani kaanko usichokijua. Yaani mimi nina kamalaria au anaotaga hata nikiwa nimesimama kama hivi. Na kwa kama katuni.
Wewe, hebu sikia. Wewe unaongea sana alafu usijidai mjinga, usijidai kama hazipo, sawa eh? Mimi nimekusikia vizuri. Kwa usichokijua hapa unazungumza na mzee wa common sense, sawa eh? Mzee wa kujiongeza, wako unganisha doti. Naunganisha doti moja doti nyingine napata jibu. Kwa usichokijua mimi nimesoma Cuba.
Ai.
Unasema una nguvu kuliko yeyote katika familia hii. Sijui unazungumzia masuala ya mizimu. Sasa we ni nani na huyu unayezungumza naye nani? Nataka uniambie, usijichekeshe chekeshe hapa.
Hii, aku. Hii, yani anko nikwambie tu kaangu. Yaani ni kamalaria tu mimi kananisumbua tu haki ya Mungu. Sasa mimi na nguvu gani jamani?
Yaani huyu kijana huyu taira kweli huyu. Ndemwa! We Ndemwa! Ndemwa!
Nina uhakika hii glasi ninayo hapa hapa. Amekuja hapa amenikuta na kunywa maji, unaona? Na yeye akataka maji kama nilivyokuwa nakunywa mimi. Kile kitendo cha kufuata maji nimemuona kwa macho yangu ananiwekea kitu kibaya kwenye glasi. Kwa hiyo nina uhakika na haya maji yana dawa.
Sikilize kwanza, hivi unachokiongea una uhakika nacho kweli? Umeona kwa macho yako mawili?
Ina maana uniamini? Kila siku ninachokiongea mimi unakuwa unanipinga. Eh? Nimeona kwa macho yangu ameweka kitu kibaya kwenye glasi yangu. Eh?
Yaani hivi vitu, yaani usikurupuke kabisa, yaani kumpa mtu mashtaka ambayo hajafanya sawa, yaani una uhakika kabisa nikafanya hicho kitu?
Hivi mimi nimsingizie ili iweje? Mtu mzima kama yule nimsingizie ili iweje? He? Mpaka nasema hivyo nina ushahidi wa kutosha. Sio kwamba nimekurupuka, hapana. Naomba basi uniamini hata kidogo.
Nisikilize basi, sawa, chukua hayo maji ya hifadhi. Nikisharudi niachukue niyapeleke kwa mtaalamu akayacheki kama yana issue mbaya au la.
Sawa.
Haki ya Mungu tena. Sasa mimi hapa yaani ni malaria tu mimi nakwambia kananisumbua.
Wewe usitake kuona kama watu hawana akili timamu. Unajua nimekusikia vizuri, niko nje ya geti huko nasikia makelele yako. Wewe unataka kujidai kwamba ni aje una
Nani? Kaya.
Yaani unapiga story huku wakati umefungua maji kule. Hivi wewe ndemo una akili timamu wewe?
Ai.
Hivi unajua kama yale maji mimi nalipia wewe?
Mama yangu yake, kumbe mamaji anatoka.
Nisikilize, usiniletee utaira. Mimi kule haya maji nalipia unajua?
Sasa madamu usonge afunga tu ya mamaji kama anamwagika jamani.
Wewe mpuzi eh? Yaani mimi nichukua majukumu yako. Hivi wewe ndemo una akili wewe mtoto eh? Kama kazi imekushinda wewe, uniambie kabisa, usitake kuniumiza kichwa changu. Hebu pita hapa.
Basi ngoja nikafunge jamani.
Unajua kilichokuleta?
Ngoja basi nikafunge jamani kama hata.
Wewe yaani mataira kibao humu ndani jamani. Wewe.